Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Usajili ndani ya vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na visiwani bado unaendelea, ambapo kila timu inaangalia kuboresha yale maeneo ambayo wanahisi yalikuwa na mapungufu, lakini pia kuongezea mikataba kwa wale wachezaji wao ambao walifanya vizuri kwa msimu wa 2022 2023. Sasa kwa upande wa Simba Sport Club siku ya leo nao wamewapa furaha mashabiki wao baada ya kumtambulisha mmoja wa wachezaji wakubwa sana barani Afrika ambao wameshawahi kucheza kwenye mashindano makubwa kama vile CAF Champions League, lakini pia wameshawahi kucheza CAF Confederation Cup, lakini pia wana medali za mashindano hayo. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma ambaye amejiunga na Simba Sport Club rasmi kwa mkataba wa miaka miwili akitokea kwenye klabu ya AL Hilal Omdurman, klabu ambayo ilitoa Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu ulioisha 2022 2023. Ingawa kulikuwa na taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na klabu ya AL Hilal Omdurman kwamba FABRICE Ngoma pamoja na wenzake walivunja mkataba bila kufuata maelekezo, lakini klabu ya Simba siku ya leo imeamua kumtambulisha rasmi kuwa nyota huyo amejiunga na Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka miwili. Ikumbuke kuwa FABRICE Ngoma anacheza kwenye eneo la kati, kwa hiyo anaweza Kadabo na Kanuti au Kadabo na Mzamiru. Kwa hiyo ni nyota ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kati kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kulikuwa na taarifa kwamba ingawa AL Hilal Omdurman alitoa ile taarifa kwa umma kwamba wakidai FABRICE Ngoma amevunja mkataba bila kufuata utaratibu, lakini eleza kwamba viongozi wa Simba akiwemo Abdallah Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo alizungumza na rais wa klabu hiyo ambaye kwa sasa yupo kwenye mji wa Dubai kwa ajili ya yale mashindano ya nchi za Kiarabu ambapo yanaendelea pale, na akazungumza. Kwa hiyo hili swala ni kama vile limefikia tamati, na wamefikia mwafaka kwamba walipe kiasi kadhaa ili waendelee kumtumia FABRICE Ngoma kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ile michuano ya Super Cup ambapo Simba Sport Club ndio wawakilishi pekee wa Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki ambao wanakwenda kucheza michuano hiyo mikubwa barani Afrika ambayo inakutanisha vigogo au majiants wa bara la Afrika ambao wanapatikana kwenye kumi bora. FABRICE Luamba Ngoma amewahi kucheza Wydad Casablanca, timu ambayo pia ina mafanikio makubwa sana kwenye CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, lakini pia hata kwenye ligi ya kule Morocco Botola ambayo inafanya vizuri sana Wydad Casablanca. Lakini pia amewahi kucheza kwenye klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo ambapo alifanya napo vizuri na kuchukua ubingwa wa Afrika wa CAF Champions League. Kwa hiyo ni nyota ambaye anauelewa mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, nyota ambaye anauelewa mkubwa sana kwenye michuano yote ya Afrika. Kwa hiyo kinachosubiriwa hivi sasa ni nyota huyo kujiunga na wenzake ambao wako pale Uturuki kwa ajili ya pre-season, kisha baadaye atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya Simba Day pamoja na Ngao ya Jamii, lakini pia na michuano yote ambayo Simba Sport Club itashiriki kwa msimu unaofuatia. Ikumbukwe pia inaelezwa kwamba klabu ya Yanga ilikuwa ikihitaji huduma ya nyota huyu, na ndio maana tukiangalia posti ya Simba wamesema kuwa wengine walimtaka lakini sisi tumempata, yani Yanga walimtaka lakini Simba ndio wamempata. Kwa maoni zaidi dondosha comment yako, unaonaje usajili wa Ngoma ndani ya kikosi cha Simba Sport Club? Je, unadhani itakuwa ni fimbo kubwa kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa kila dakika.